Mwanadamu kajengwa na pembe tatu kama vile sambusa ilivyo. Kuna IQ, yani uwezo wa kufikiria, nayo ni akili, chombo cha kufikiria nacho ni akili. Na chombo kama hichi kukuzwa kwake lazima binadamu ajishughulishe katika masomo, katika vitabu, kwenda madaris na kadhalika. Sehemu ya pili ni sehemu ya EQ, yani moyo, kifua, hisia. Hizi kama hazitajengwa katika misingi ambayo mwanadamu atakuwa na control ya maisha yake badala ya maisha kumcontrol mwanadamu kama yule. Na wakati ambao watoto wetu wanakuwa ni wakati mgumu, wanataka control kubwa sana, kujiweka mbali na maasi yanayofanyika kule nje kila leo. Hii inatokamana na vipi ile ilmu itazama katika moyo wa ule mtoto. Na mwishowe ni PQ ambayo ni kiwiliwili chetu. Mwanadamu hajui thamani ya afya mpaka impotee. Wengi wetu tunachukulia ni kawaida kuwa na afya. Kwa hivyo watoto wetu tunawalisha kila aina ya junk food, tunawa expose katika kila aina ya hatari ya kuathiri afya zao. Zangu, hakuna ufukara ulio mbaya zaidi katika maisha ya mwanadamu kama ufukara wa fikra na adabu, kwamba ikiwa mtoto hana fikra ya kujikuza, kujiendeleza, kila wakati lazima asukumwe na wazazi na walimu na vikoto, basi kunakuwa na shida katika usomi wa yule mtoto. Na ikiwa basi anasoma lakini ile ilmu haimjengi kuwa mtoto mwenye adabu, inakuwa ni hasara kubwa pia. Atasoma kitu alafu baadaye kimwathiri katika akhlaki yake, tabia yake na mienendo yake ya kimaisha. Kama hamna mabadiliko ya mienendo mizuri katika maisha na tabia za mtoto, basi kusoma bado hakujafanyika. Hauwezi kujiita msomi ikiwa tabia yako hailingani na yale uliyoyasoma. Wewe sasa umekuwa kama parrot, umesikiliza, unajibu, unajua, lakini hakuna athari katika matendo yako ya kila siku. Ni vibaya sana, tena sana, kwa mtu mzima ambaye you are stupid. Mtu mzima ambaye hajui. Una miaka 70, miaka 80, lakini hujui. Na kwa nini hujui? Kwa sababu hukujishughulisha kujua. Sasa hujui. Hakuna kitu kibaya kuwa babu wajukuu zako wamekuuliza swali alafu waambie sijui. Umekuwa nyanya alafu wajukuu zako wakuuliza swali waambie hujui. Kulingana na mtazamo wao, mtu mzima anajua zaidi kuliko wao. Sasa wewe unawaambia mimi sijui. Sasa wale watoto wanashangaa, umeishi miaka 60, 70, 80 bado hujui, sijui. Sasa mtoto akielewa kwamba kuna wakati kujua ni lazima, na ukiwa hujui thamani yako inashuka chini. You think with the end in mind. Think the result is very important. Alafu ni umekuwa mtu mzima hujui, kisha umekuwa na maradhi ya kila aina, kwa sababu usipojua unafanya mambo ambayo yanakufanya unaungua na kila aina ya mitihani ya maisha, kwa sababu hujui. Na kwa sababu hujui, basi unakuwa unajifanyia tu mambo ovyo ovyo katika maisha. Ukishtuka yamekupambania kwa mpambano yote. Maradhi ya kiuchumi, hauna ndururu mfukoni. Maradhi ya moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa mbali na wewe. Maradhi ya kijamii, mke wako alikukimbia kitambo, watoto wako hawakuthamini wewe, haukuwa baba ama mama mwenye misingi mizuri na elimu. Kwa hivyo muhimu sana katika maisha watoto waonyeshwe ile picture ya mwisho ya mtu ambaye hajasoma na picture ya mtu ambaye amesoma. Wanasema what the mind can conceive, the heart will believe and you will achieve. Kile ambacho akili inaweza kukiona, moyo hukikubali, na moyo ukikubali, kiwiliwili hukifanya bila khiari. Wanamsemo wanasema katika literature ya Kiingereza, wanasema hivi: if you know the reason why and the why Can make you cry. You will always fly. Go so high, even if you must die. At the end of the day, you go above the sky because you know the reason why. The why. You understand me? Do you understand me? The why. W tatu za maisha. When you know the why, you can withstand any what. Ukijua kwa nini, hakuna kinachosimama baina ya wewe na unachotaka. Lakini lazima kwanza ujue kwa nini lazima upate kile unachotaka. Kwa hivyo ukimwonyesha mtoto njia ya kwa nini, ni lazima aelimike kwa nini ni kumaliza umaskini nyumbani, kwa nini ni kuondoa dharau maishani, kwa nini ni kufikia maisha yenye thamani, kwa nini ni kuwa mtu mwenye wasifa watu wanaotamani, kwa nini ni kuondoka chini kwenda angani, kwa nini ni kuwa mtu ambaye kila siku nakuwa namba 1, kwa nini ni kumfurahisha yule aliyekuumba Mola Manani. Kwa sababu kitu cha kwanza alichochoamrisha filul amri, eh? Kiingereza wanasema commanding verb, commanding verb, filul amri, ikra. Sasa mtoto akisha kujua kwa nini lazima afanye anachokifanya, kwa nini lazima asome, basi inakuwa rahisi kule kusoma. Hakuna kitakachokuwa kizito katika usomi wake akijua kwa nini ni lazima asome. Graduation G is a day for growth. It is a day for growth. It is indeed a day for growth. Ni siku ya kumkuza mtoto kimawazo ili atafute mbawa za kuvaa aweze kuruka angani, kwa sababu si vema watoto wetu tuwache chini. Aliyoko chini hubadilishwa likawa gunia la chooni, watu wakafutia miguu na wakamkosesha thamani. La msingi ni kumvesha mbawa akawa anaweza kuruka kwenda angani akiwa anamtii Allah Mola Rahmani, apate maisha mazuri anapoishi hapa duniani, na kesho akhira Allah Subhanahu wa Ta'ala amchague amuingize katika Jannatul Firdaus, peponi, ili huyu mtoto baadaye awe ni mtu ana amani, na wewe kama mzazi awe kila siku anakuthamini, na kila kitu kijengeke katika hali ya kwamba yeye hataki kuwa mtu duni. Wazungu wanasema life is to grow, maisha ni kukua, but you cannot grow if you don't know, and if you don't know, you go so low, and when you are low, you'll have nothing to show, and when you have nothing to show, everything will move slow, and when the wind will blow, you won't grow because you don't know. Kwa hivyo kule kujua ni muundo msingi wa kukua na kukujenga ukawa mtu wa murua, na utakalo likawa litakuwa, na maisha yakawa poa, kwa sababu wewe ushajijua. Alafu ufunuke, upendeze, ufanane kama ua, na uwe na mng'aro uliokabiliana na jua, kwa sababu wewe ni mtu mwenye murua. Lakini huku kuwa na murua hakuji bila elimu, hakupatikani. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun.